Kwa majina naitwa Fortunata Kimario, ni daktari, nafanya kazi hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Dalili mojawapo ni mabadiliko ya kitabia ambayo haya yanaweza kuonekana kwa, unaweza kumwona mtu akiwa ana huzuni uliopitiliza, anaonekana amekata tamaa au anakuwa na mabadiliko ya kitabia ya ghafla. Dalili nyingine tunaita ni uchovu wa kijamii, ambapo mtu anakuwa anashindwa kuungana na wenzake au kujishughulisha na mambo ya kijamii au hata kukutana na watu wa kazini. Dalili nyingine ni kukosa usingizi au kulala kupitiliza, na hii inaweza kuonekana kwa kumwona mtu ambaye alikuwa mara ya kwanza anawahi kazini, lakini ghafla anaanza kuchelewa na ufanisi wake unapungua. Dalili nyingine ni ukosefu wa umakini, anakuwa anashindwa kuzingatia na kufanya maamuzi sahihi. Dalili nyingine ni kuwa na hasira iliyopitiliza, na dalili nyingine ni kuwa na hofu na wasiwasi uliopitiliza. Kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 10 Oktoba, kauli mbiu ya mwaka huu inasema imefika wakati wa kuipa kipaumbele afya ya akili mahali pa kazi. Asante.